Msikilizaji, karibu katika kipindi cha Sera za Ndoa. Tunaye Mwalimu Elia Mwakalonge akielezea kuhusiana na chumba cha Mkristo katika sehemu ya pili. Mtegee sikio.
Mungu ndiye anayeongoza hicho chumba, maana ndio makao yake, ndio mahali anapokutana na watu wake, ndio mahali ambapo anaelekeza namna ya malezi, namna ya kuishi, namna ya maendeleo yenu. Katika hiyo, tambua jambo la pili, kicho na heshima zinatakiwa kuwepo. Tatu, mitindo yote inayomtukuza shetani yapaswa kuacha, ikiwepo kitu kinachoitwa satanic sex style haitakiwi kuonyeshwa. Na tutakapoendelea siku moja nitawaonyesha. Wengi kwenye ndoa zetu tumemwalika mwovu kuliko Mungu. Nne, ugomvi, uchoyo, unafiki, ulaghai haupaswi kuonyeshwa kwenye hiki chumba, bali kujishusha na kumtukuza Mungu kunatakiwa kuonekana. Tano, staha, furaha, amani, upendo vyapaswa kutawala ndani ya hii chumba, na hivi vitu vikitawala, ule upepo wa baraka unaingia katika vyumba. Ndio maana tunasema chumba hiki kimepewa mamlaka kubwa. Bahati mbaya, tamaa, starehe vimeingia ndani ya hiki chumba. Sita, kutengana, kutokubaliana wakati wa tendo la ndoa ni kuruhusu malaika waovu kushangilia, ni kunajisi chumba cha wanandoa wacha Mungu. Lakini pia la mwisho, Biblia inatuagiza kupitia nasaha na hekima za mzee Sulemani, lolote mkono wako upatalo kulitenda, ulitende kwa nguvu zote. Munapofikia hatua ya kutenda tendo la ngono, fanyeni kwa utukufu wa Mungu na kwa staa zote. Sasa niende kwenye mambo ambayo hayapaswi kufanyika katika chumba cha wanandoa wacha Mungu. Wanandoa wacha Mungu hawapaswi kabisa kabisa kufanya yafuatayo kwenye hiki chumba. Moja, kamwe hiki chumba hatuazimani. Usiazime chumba. Kuna watu wengine anaenda kwa rafiki yake anasema, basi uje nitakuachia funguo ulale chumbani kwangu. Hapana, wageni wote hawaruhusiwi kuingia kwenye chumba cha makao makuu. Hupaswi kukiazima kwa watu, ni cha kwako, wala kulaza rafiki yako humo ndani, wala kulaza ndugu yako humo ndani. Hicho chumba, hiyo lizingatie brother, usifanye mchezo na hicho chumba. Unaweza ukaondoka na laana za watu au ukaleta laana za watu ndani yako. Mbili, hairuhusiwi wazazi kuingia chumbani hapo, ni makao makuu, haingii mzazi. Mama njoo. Kama mama ni mjamzito, amejifungua, huyu mama anapewa chumba kingine. Heri apewe chumba cha mtoto. Watoto hawaruhusiwi kuingia mara kwa mara, ni jambo la pili. Ila kwa sababu ni chumba cha wokovu, ikitokea kuna wageni ambao wazazi wanatashwishwi, wana wasiwasi nao, watoto wote wabebwe waingie chumbani. Lakini maandalizi ya kuwapokea watoto ndani ya chumba chao cha baba na mama yafanyike ili nyaraka nzito zilizomo chumbani zisionekane. Nne, hairuhusiwi ndani ya chumba hiki kuwepo na ufiraji kama inavyotamkwa katika Warumi 1 sura nzima. Waovu, waongo na wafiraji hawataurithi uzima wa milele. Ni Ufunuo pia anaongea pia. Kwa hiyo hiki chumba kuingiliana kinyume na maumbile hairuhusiwi. Namba 5, kuwekeana vidole kwenye haja kubwa hairuhusiwi, ni marufuku, ni dhambi. Kunyonyana sehemu za siri, kutiana mate haviruhusiwi katika hiki chumba, maana ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi.
Lakini lingine, kunyimana choyo ya aina yoyote hairuhusiwi kwenye chumba hiki. Kuangalia picha za uchi ndani ya hiki chumba hairuhusiwi. Hivi ni vitu ambavyo haviruhusiwi kabisa kuwepo. Kuvuta hisia za wenzi wenu wa kale ili kumaliza haja takatifu ya tendo la ndoa ni marufuku. Kuna watu wengine na kuna kesi nyingi, anafumba macho, anawaza yaliyopotoka, anawaza aliyoyafanya kwa ajili ya kumridhisha mwenzake. Hairuhusiwi. Maneno yote yanayoondoa hisia za kufanya tendo la ndoa kuwa takatifu hayaruhusiwi. Usifanye hilo. Kwa kitaalamu inaitwa ondoa sexual turn off. Zote maneno ambayo yanaweza kumkera mwenzio, hizo ndio tunaziita maneno yanayozima hisia za kufika katika tendo la ndoa. Kuna jambo lingine nasema ni vizuri mwanga uwepo. Marufuku kuzima taa. Weka mwanga katika chumba cha kulala, na hasa unapofika kwenye tendo takatifu ambalo mmeanza kwa kuomba, mmeanza kwa kumshirikisha Mungu. Kila unalolifanya katika hilo eneo, Mungu anatukuzwa. Kulala na watoto chumbani hairuhusiwi. Mtoto akifikisha mwaka mmoja, miezi 8 mpaka mwaka mmoja, aondolewe, kwa sababu hawa wana uwezo wa kujaribu, kufikiri, kuwaza, kupata mtazamo wa nini kinachoendelea. Lakini pia aina zote za staili ya ufanyaji wa tendo la ndoa unaofanania na kufanya kama vile mnyama. Biblia imeandika usilale na mwenzi wako kama alalavyo mnyama, kama afanyavyo mnyama, ni marufuku. Hiyo ni moja ambayo shetani ameipromoti kwa watakatifu wa Mungu na inaitwa satanic sex style. Zipo nyingi, lakini hii ni ya kwanza. Wengi wanaita dog style Waingereza. Ni marufuku, haipaswi kuingia katika chumba hii. Kubakana kwa aina yoyote hakuruhusiwi. Lazima umwandae mwenzio, fanya maandalizi ya kutosha. Ndio Wakorinto 7 sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 anatuambia. Ukisoma hiyo sura ya 7 utagundua hivi vingi nilivyovitoa vimejikita hapo. Kamwe hakikisha mmepatana. Lakini kuna watu wengine wameweza kuingia kwenye kufanya tendo la ndoa wakati wa hedhi. Ni marufuku kufanya hivyo kwenye chumba chenye kupiga magoti kila siku, ukiombea wazazi, ukiombea watoto, kufanya katika uchafu huo. Kumbukeni, tendo la ndoa ni swala la mafikira, wazungu wanaita ni mindset. Weza ukawa na kiasi kwalo, lakini pia kufanya punyeto, kujisugua aidha kwenye kupitia mapaja au matiti au kwapa, kwa namna zozote zile, chumbani hapa haparuhusiwi, ili kufanya nyumba iwe takatifu, lakini kuondoa midoli yote ya kuweza kusaidia tendo la ndoa. Inawezekana katika namna moja nyingine, mambo niliyoyaongea ukasema mbona yanashauriwa. Ni kweli, katika mtazamo wa huko wa kimizimu, wa kishetani, yanaweza yakakuruhusiwa, lakini katika mtazamo wa kiroho, nataka nikwambie swala la kumfikisha mke wako ni mindset, ni swala la kukubaliana, ni swala la kumkubali mwenzio, ni swala la upendo na wala sio swala la nguvu. Mwanamke ni complex machine, akikukubali hakuna shida. Msipokubaliana, hata mtatumia nguvu gani, hata mtatumia dawa gani, kwa sababu mmekataana katika akili, hamtakubaliana. Niseme tena mambo mawili kufananisha tendo la ndoa. Ukifananisha tendo la ndoa ni makosa makubwa. Unaweza usinielewe, unafananishaje tendo la ndoa? Kuna watu wengine utasikia ufanyi kama wenzio. Wenzako akina nani?
Usijaribu jambo hilo. Lakini lingine, usifanye kwa ajili ya kumridhisha mwenzako, fanya kwa sababu mmependana. Yo kufanya tendo forgiveness sex liondoe. Ninawatakia ndoa njema, ninawatakia ndoa yenu, chumba chenu kikawe mbingu ndogo. Na niwatahadharishe, wakati mwingine watoto wetu hawaelewi kwa sababu hatukumshirikisha Mungu, tuliingiza upagani katika chumba cha baba na mama. Mnapotengeneza chumba chenu kuwa chumba ambacho ni kisafi, muna ruhusu ndoa yenu iwe mbingu ndogo, ndoa yenu iwe ya kufurahisha. Kila mmoja anasema asante Mungu kwa kunipatia hivi. Na kama kuna kosa mmelifanya katika maelezo haya, ninakushauri piga magoti, muulize Mungu. Piga magoti, ufanye marekebisho. Uhakika chumba cha mcha Mungu kinatakiwa kuwa na furaha. Mungu awabariki.
Msikilizaji, inawezekana kabisa kwa umepata swali au una changamoto. Namba za kuwasiliana ni hizi hapa.
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na hii ni AWR. Radio Adventista Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba ya mawasiliano simu ya kiganjani 0653570814. Na pia unaweza kuwasiliana nasi na idhaa ya Maasai kwa nambari 0769986355.
Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kwa njia ya Facebook kwa jina la AWR Tanzania.
Na kwa kufikia hapo basi sina la ziada, kipindi kimefikia tamati yake. Asante sana kwa kutenga muda wako kuwa nami mwanzo hadi mwisho.